Profesa Mkumbo, jiandae Dr. Tea, jiandae Festo Richard Sanga.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niungane na mwenyekiti wangu wa kamati Mheshimiwa Nyongo kuwapongeza Mheshimiwa Waziri na timu yake yote akiwepo Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kazi kubwa wanaoifanya, lakini wapongeze sana kwa maboresho ambayo wanaendelea ya kuboresha sera pamoja na mitaala yetu. Tunawatakia kila la heri na sisi tutawapa ushirikiano wote kama kamati. Mheshimiwa Spika, tunatekeleza dira ya maendeleo na mpango wetu wa tatu wa maendeleo. Nyenzo kubwa ya kutekeleza hayo ni uwekezaji katika rasilimali watu, na nyenzo kubwa ya kujenga rasilimali ni elimu, na nyenzo kubwa ya kutoa elimu ni walimu. Na mimi mchango wangu leo ni kuhusu walimu, na hasa kwenye kuchangia kwenye maboresho ambayo yanaendelea katika taaluma ya ualimu. Profesa Issa Shivji aliwahi kusema, mmoja wa profesa maarufu hapa, profesa wa kisomo, ukitaka taifa bora, boresha elimu. Ukitaka kuboresha elimu, boresha walimu. Ukitaka taifa la watu wanaojiheshimu, heshimu walimu. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, na namnukuu pia, alisema kwa Kiingereza, "No education policy, however good, can succeed without well-trained professional cadre," yani teachers. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, maboresho ambayo tunayafanya haya ya kisera na kimitaala yatafanikiwa sana kama yakienda Tanzania na changamoto nyingi, lakini naomba nitaje tatu tunalitoa mapendekezo. Kwanza tumeshasema na Mheshimiwa mwenyekiti wangu amesema tuna changamoto ya uhaba wa walimu, tulishalisema hapa. Tuna upungufu sasa hivi walimu 175,000, takriban asilimia 40, lakini changamoto kubwa zaidi ni kwa upande wa walimu wa sayansi. Kwa sasa kwa mfano tunahitaji walimu wa sayansi na hesabu 70,327, waliopo ni 23,647. Unazungumzia upungufu wa asilimia 66, takriban theluthi mbili. Huwezi kujenga uchumi wa viwanda bila sayansi, hesabu na teknolojia. Lazima tuwekeze katika kutrain walimu wa hesabu, sayansi na teknolojia. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2026 tutakapomaliza kutekeleza mpango wetu wa maendeleo ambao tunao, inakadiriwa kwamba tutakuwa na wanafunzi wa elimu ya awali, msingi na sekondari milioni 23,600,000. Hawa tutahitaji walimu 724,000. Maanake changamoto ni kubwa. Kwa hivyo tunazungumzia ili tuweze kukaba hii changamoto tufikie hayo malengo ambayo tumejiwekea, tunahitaji kuajiri walimu takriban kila mwaka walimu 100,000. Sasa hivi tunaajiri walimu 10,000. Hiyo itachukua miaka zaidi ya 18 kuweza kuziba pengo. Sasa hilo ni changamoto ambayo lazima tuione. Changamoto ya pili kwa upande wa walimu ni kwamba mwalimu ana mabosi wengi mno. Moja, mwalimu anaajiriwa na mkurugenzi wa halmashauri, anapandishwa cheo na tume ya utumishi wa walimu. Mwalimu akiwa na shida ya mshahara wake inabidi aende kwa katibu mkuu utumishi. Mwalimu akiwa na changamoto na mitaala inabidi aende Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia. Na juzi mwaka 2018 tukaunda bodi ya walimu inaitwa Tanzania Teachers Professional Board, ambao ipo upande wa Wizara ya Elimu. Maana na yenyewe inakwenda kumbebesha mwalimu mzigo. Changamoto ya tatu kwa leo ni kweli kwamba wote tunajua ni maslahi duni kwa walimu wetu na kukosekana kwa motisha. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nitumie muda uliobaki nitoe mapendekezo 7 kwa ajili ya kuboresha na kutatua hizi changamoto tunazungumza. Mapendekezo 7 ambayo yataingia, Mheshimiwa Waziri akiyapenda aingize katika mchakato wake wa maboresho. Changamoto ya kwanza kuhusu kupunguza upungufu wa walimu. Napenda kutoa mapendekezo 4 ambayo yatatusaidia kupata walimu 44,000 kwa kila mwaka. La kwanza, hakuna shaka kwamba serikali peke yake kwa ukubwa wa changamoto ya walimu, kwa maana idadi, haitaweza kujibu hii changamoto, kwa sababu tunazungumzia kuajiri walimu 100,000 kila mwaka. Maanake serikali iache shughuli zingine zote ishughulikie na walimu tu, hicho hakitawezekana. Napendekeza serikali tuweke mazingira mazuri ya kuvutia sekta binafsi kuwekeza katika Elimu. Kwa sasa, kwa mfano katika elimu ya msingi tupo chini ya 10% ya shule ambazo zinamilikiwa na shule ya msingi. Kwa nini? Na private sector. Kwa nini? Kwa sababu ya nyingi, lakini mojawapo ni kwamba tuna kodi 13 katika shule. Wewe ukianzisha shule hapa utalipa kodi 13. Haya mazingira yanafanya ada ziwe kubwa, mazingira yanafanya watu washindwe kufungua shule. Na watu wetu wa halmashauri waelekezwe kwamba wewe kufungua shule hapa City Council Dodoma, mtu akifungua shule yake, wanafunzi wanaokwenda pale inamsaidia mkurugenzi wa halmashauri, kwa sababu wanafunzi wale vinginevyo angewabeba yeye, lakini wakurugenzi wetu wanakimbilia sana ile service levy. Kwa hiyo tuweke mazingira hayo. Tukifanya hivyo tunakadiria kwamba tunaweza kuongeza walimu mpaka tukapata walimu 5,000 kutoka private sector. Pendekezo la pili, serikali iweke malengo kwa ajili ya walimu 20,000 mpaka 30. Tukiwaajiri 20,000 inaweza kusaidia kulikoni kwa ajili ya walimu 10,000. Pendekezo la tatu, muda wa mafunzo ya walimu katika vyuo vikuu uongezwe uwe miaka 4, na yule mwaka wa 4 wote utumike kwenye mafunzo mashuleni. Kwa hiyo tutapata walimu kati ya walimu 15,000 mpaka walimu 20,000 kila mwaka kutoka katika vyuo vikuu, na hawa hatuwalipi, waendelee kulipwa na bodi. Pendekezo la mwisho katika hapa, tupunguze nafasi ya utawala katika elimu, tufute kada ya maafisa elimu kata, tuimarishe management ya shule ili watu hawa waende kufundisha. Tunazungumzia kupata walimu 3956 ambazo ni kata zetu. Hakuna sababu ya kuwa na maratibu wanaita afisa elimu wa kata. Hakuna sababu. Kama tuna uongozi imara wa shule, kwa nini tuna afisa elimu wa kata? Kwa hiyo tukiondoa hii, watu wakafundishe. Pendekezo la mwisho kwenye upande wa motisha, sasa niingie kwenye motisha kwa sababu ya muda, ni swala motisha kwa walimu. Naomba kwa heshima na taadhima turudishe posho ya kufundisha kwa walimu, teaching allowance. Na Mheshimiwa Naibu, tunazungumzia kitu kidogo, tunazungumzia shilingi 4,000 kwa siku kwa mwalimu. Maana yake kwa siku 5 shilingi 20,000, kwa mwezi shilingi 100,000. Hii itahamasisha walimu. Ilikuwa ni kitu muhimu sana. Walimu wameshaomba mara nyingi, waziri wa fedha yupo hapa, hatuwezi kushindwa kuweka shilingi 100,000 katika kwa mwalimu. La mwisho, tunaomba Teachers Service Commission.
Waziri wa Fedha, amesikia taarifa au sio wewe? Sio wewe, basi endelea tu.
Naomba Teachers Service Commission ipewe nafasi ya kufanya kazi kikamilifu. Na kwa kufanya hivyo hatuna sababu ya kuwa na Teachers Professional Board, kwa sababu majukumu yake mengi yapo ndani ya Teachers Service Commission. La mwisho, Mheshimiwa Spika, nimalizie mchango wangu kwa shukrani za pekee kwa hili ambalo limefanyika hapa. Watu wengi wanalichukulia ni mafuta tu, lakini kitendo cha Mheshimiwa Rais cha kusikiliza maoni ya bunge akaheshimu badala ya kutangaza mwenyewe jana, akaamua kuleta hapa, ni kuheshimu kiwango cha juu cha kuheshimu utawala bora. Ameliheshimisha bunge, ameliheshimisha bunge, na sisi wabunge tuna wajibu wa kumheshimisha Mheshimiwa Rais. Tunampongeza kwa hatua hii, tutaendelea kumheshimisha, tutaendelea kutoa maoni ya kujenga ili serikali yetu iende vizuri. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kunipa nafasi hii.
Asante.
Shaongea profesa.
Na sio la watuma wabunge kuja kusema.